Like the video, share the video, support the channel. Eh? Kenya Kwanza. Kenya Kwanza process new requirement for landlord to pay tax within 24 hours of receiving rent incomes in Finance Bill 2023. Deadline for remittance set for the 20th day of every month. Unasikia? Umesikia? Umesikia bila umeambiwa? Malandlord. Malandlord sahii process imekuja sahii mpya, lazima walipe tax, na hiyo tax wameambiwa lazima walipe under 24 hours including finance bill ambayo itakuja kusoma tarehe 2022 2023. So kama landlord wameongezewa mshahara, wameongezewa rent au wamewekewa rent, wale ambao wanakuwa kwa hiyo nyumba ni mama mboga, ni mtu ya nduthi, ni mtu wa bodaboda, yeye pia sitaongezewa rent, so itakuwaje eh? Wewe landlord umeongezea rent, akuja kuongezea rent ya duka, vitu pia imepanda bei. Kwani tutakuwa na taksi hapa Kenya mbele na nyuma? Kenya itakuwa tax ndio sasa biashara eh? Hakuna kitu yote hii government inaweza fanya. Kazi yake tu ni ushuru, ushuru, ushuru. Toa ushuru, kata ushuru, ongeza ushuru. Hizo ni vitu tatu ako nayo: toa ushuru, kata ushuru, ongeza ushuru. Hizo ndio vitu anafanya hmm? Anawekea wengine, hujalipa ushuru, lipa ushuru. Unapigwa penalty, hujalipa ushuru, lipa ushuru. So kama kila kitu ni ushuru, so tutaishi nchi gani? Hmm? Landlord mwekee ushuru. Landlord anakuja kuongezea tenant rent. Hmm? Tenant mwenyewe anyangezewa hata mshahara huko, bado unamkata ushuru huko. What is this? Hii ndio kiongozi ya watu ambao wamekatwa. Hiyo ndio kiongozi ya vijana. Hii ndio sasa kiongozi tulikuwa tunaambiwa bottom up. Ha, si tunaumia peke yetu. Hata wao walipiga kura Kikuyu na Wakale wanaumia, lakini raundi wamekamatwa koo. Ni kusema ndio wataki kusema, kuongea ndio wataki kuongea. Hey, na watalia na bado.